Faithful, you have been wonderful, you have been marvelous, you have been excellent, Jehovah. In every situation, Jehovah, you have walked with us. You have shown us the path to take, Jehovah. And we thank you because you have never let us go. We thank you because you have not forsaken us. We thank you because, Father, you are still teaching us, Jehovah. We thank you for the gift of salvation, Jehovah. You are a wonderful God. You are a wonderful King of Kings. We ask for the forgiveness for everything that we have done against thy will, every evil word that we have uttered, every evil thought that we have thought, Jehovah, every evil deed that we have done, Jehovah. We pray that, Father, you may get to forgive us, that, Father, you may get to cleanse us, that, Father, you may have your way in us, Jehovah. Holy Spirit, come and have your way. Holy Spirit, come and manifest yourself. Holy Spirit, come and touch us one more time, Jehovah. We do declare that, Father, we are nothing without you. Jehovah, you are the potter and we are the clay, Jehovah. Come and mold us in accordance to thy will. Come and mold us in accordance to thy will, Jehovah. Teach us your ways, Jehovah. Show us the path to take in the mighty name of Jesus. You are a wonderful God. You are the King of Kings. And Father, there is none like you. Our Father, your word says that the devil comes to take, to kill, and to destroy. And Father, today, at this moment, Jehovah, we rebuke every plan of darkness. We go against every plan of devil in the mighty name of Jesus. Devil, you do not stand a chance in our lives. You do not stand a chance in our families. You do not stand a chance in our places of work. You do not stand a chance in our health. We condemn you. We rebuke you in the mighty name of Jesus. Jehovah, you are the King of Kings. And Father, we do believe that with you, we are going to win these battles. Because Jehovah, these battles are not ours, but these battles are yours, Jehovah. Thank you because you know each and every one of us in accordance to thy will. And Father, you know what we need. And we pray that, Father, you may open doors for us, that you may unlock for us, Jehovah, what has been locked. Jehovah, whatever was taken away from us, whoever took away our star, Father, we ask it back. We demand it back in the mighty name of Jesus. Jehovah, there is none like you. Thank you for your goodness. Thank you for your love. Thank you for your mercy, our Father, we love you. Manifest yourself in this service, our Father. Surround us with walls of fire. As you were with Enoch, Jehovah, be with us. As you were with Noah, our Father, be with us. We thank you because there is none like you. We worship you, King of Glory. We declare divine healing upon the Reverend's brother Jehovah. Jehovah, no evil, no evil sickness has power over his body. We do declare right now divine healing in the mighty name of Jesus. Our Father, strengthen our inner faith. And Father, in unison, we do pray the Father, you are going to revive him. The Father, you are going to heal him in the mighty name of Jesus. Because Father, no obstacle is too big for you to conquer. We thank you because you are wonderful. Our Father, we have a project when we pray that, Father, you may help us achieve the goal of building you a house of worship. We pray that, Father, you may rise in us millionaires. The Father, you may rise in us thousandaires. The Father, you may rise in us people who will be able to help us, Jehovah, to finance that project in the mighty name of Jesus. Father, we believe that with you everything is possible. And Father, without you, everything is impossible. Father, we thank you. We worship you. We glorify you because we do trust that, Father, with you we can conquer all mountains and we can rise above any boundary. And that, Father, no evil power of darkness has power over us. We thank you for you have fought for us.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Nampenda Yesu kama Kristo na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Julius Kimanzi Munene, kijana ameokoka. Ministry wise, mimi ni mwimbaji wa a member of Global Revival Choir, and I'm also a solo artist by the grace of God. And ndio nimetoa albamu ya kwanza audio inasema Sitaogopa. Kwa hivyo unaweza ingia YouTube, tafuta Julius Munene. Na Mungu ataendelea kukubariki. And I'm also the leader in the youth. I'm serving as the Bible master.
Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kifungu cha 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mwanzo Genesis chapter 8 verse 1 to 3. Nasema kwamba Mungu akamkumbuka Noa na wanyama wote walio wa porini na wa kufugwa waliokuwa naye ndani ya safina. Akatuma upepo ukavuma na katika dunia, naye maji yakaondoka. Verse 2 inasema kwamba zile chemchemi zilizo chini sana ya ardhi pamoja na malango ya mafuriko ya mbinguni yakawa yamefungwa, nayo Mungu yakawa yamefungwa, nayo mvua ikawa imekoma kunyesha kutoka angani. Na maji yakaendelea kupungua taratibu katika nchi. Kunako mwisho wa siku 150 maji yalikuwa yamepungua. Let's pray. Our dear Lord Father, we thank you because of today's one, O God. As Lord, we share your word, Abba Father. I pray in the name of Jesus. You see me, Abba Father, as a vessel of honor, Abba Father, to reach thy people in a way the Lord, Abba Father, you decide, King of all glory. You say your word is not in vain, it's released. Lord, I pray your word that is sharper than more than the double-edged sword, to penetrate our heart, Abba Father, and teach us your will, O God, as Lord we share. In the name of Jesus Christ, we make our prayer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusu the God of remembrance. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. The God of remembrance ama Mungu wa kumbukumbu. Na baada tumesoma ya kwamba tunajua hii hadithi ya kwamba ni huyu ni mtumishi wa Mungu na Nuhu. Ikafika wakati maovu yakatendeka katika hii nchi, na Mungu akaangalia akiwa mbinguni akaona ya kwamba yale yametendeka, akakasirika sana, na akasema ya kwamba I will destroy everything that is in this world. But the Bible says when you read Mungu akasema ya kwamba I will destroy ama nitaharibu chochote kilicho katika hiyo nchi. Lakini tunaposoma Genesis chapter 6 verse 8 nasema kwamba but Noah found favor in the eyes of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameamua ya kwamba to destroy ama I will destroy everything that is in this world, ama nitaharibu chochote ambayo kilicho katika hii dunia. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Noa, akaona ya kwamba kibali cha Mungu kikamuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia kwamba tengeneza safina, maana ya kwamba Biblia inasema kwamba make the ark for yourself, ama tengenezee safina, maana ya kwamba naenda kuharibu nchi ya kwamba ukuwe salama. Akampatia maagizo how he should build the ark. Akampatia the kipimo, akamwambia when you are going to the ark, don't go alone, go with your family, because I find favor in you and your family. Go with your family, go with three sons, go with the three daughter-in-law, go with your wife. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba just choose for every living thing or every animal, choose two, and for every clean animal that you supposed to consume, choose three, seven pairs, but for all animals choose one pair. Bwana Yesu asifiwe. And it is about that, and as you read the Bible, kama ufike before you read our today's scripture, that is verse 8, Biblia inasema ya kwamba God said that Biblia inasema ya kwamba I will, Mungu alikuwa amesema kwamba nitanyesha mvua siku 40. Na baada ya hiyo mvua, na baada ya Noa kuingia katika safina, mvua ikaanza kunyesha na ikanyesha. I will say that it is 4 days mvua ikanyesha. Lakini tukitaka kusoma verse 8, chapter 7 verse 24. Biblia inasema kwamba the water blinded the earth for 150 days. Now, even after the rain ceased raining, there was not blood. So the earth was still floating on water. There was no anything that was, even the mountain has been covered by water. And in 150 days, there is kind of silence between
And God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba but tunaposoma on chapter 8, it starts with a good story. It starts with inaanza na ujumbe mwema. Inasema ya kwamba inaanza na habari njema, inasema ya kwamba but God remembered Noah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When I'm talking about the God of remembrance, tunajua kwamba Mungu ni Mungu ambaye hawezi sahau. God is God who knows what was done first and on the past. He knows only the present and anajua kwamba what is going to come on the future. But in this chapter, Biblia inasema kwamba God remembered Noah. Ama Mungu akakumbuka Nuhu. Na maana ya kwamba what do we mean by this kukumbukwa? Kukumbukwa na Mungu. Does it mean that at a time God may remember that there is somebody existed by the name Samuel? Unaweza fika wakati unajua kwamba the Bible says that it may be a time when the God will forget that there is somebody called Jibril. Does it mean that one day God he can forget that there is somebody called Bartimaeus? No. But when about the God of remembrance, we are talking about nasema ya kwamba Mungu anashughulika na hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is only 3 days in the ark when there is only the blood of the whole universe. Hakuna mahali kokote, mahali kote ni maji. Minyama yote imekufa. Miti yote imefunikwa na maji. Wanyama wote wamekufa. Miti yote imefunikwa na maji. Lakini Noah akakuta katika ile safina. I don't think that was a good environment for him. I don't think that was a good environment for him. But the Bible says that God remembers Noah. So when we talk about the God remembering his people, we are talking about God focusing on your situation and acting on it. It doesn't matter which the kind of assignment that you have been passing through. Unaweza kuwa ya kwamba umeng'ang'ana mambo mengi na unaona ya kwamba hutaweza. Unaona ya kwamba Mungu ni kama amekukumbuka, lakini nasema ya kwamba Mungu aliyekumbuka Noa siku ya leo atakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukijaribu mambo yako mingi, maybe ni katika kazi yako umekuwa ukitia bidii, lakini promotion inapokuja kwamba unakuta ya kwamba wengine wanapromotiwa, lakini bado hujakumbukwa. No, I'm saying that the God who remembered Noah is going to remember you today. Is a God who does not forget his people. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maybe you have taken your studies up to the tertiary education. Umesoma ukamaliza secondary school. Ukamaliza hadi ukaenda katika level nyingine. Lakini unaona unaangalia mambo ya kwamba ni kama Mungu amenyamaza kuhusu hii jambo. I want to tell you one thing. The Bible says that the good work God has started, He will make it sure that he will accomplish it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi njema Mungu ameanzisha kati yako, atahakikisha kwamba umeikamilisha kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ameanza kazi njema kuhusu Noa. Alikuwa amesema kwamba tengeneza safina. Alikuwa ameangamiza watu wengine wote ambao walikuwa waovu. Alikuwa amebakisha tu yeye na familia yake. Alikuwa ameangamiza wanyama wale wengine walikuwa wameacha katika hii ulimwengu. Lakini ikakuwa ni kama kulikuwa na kusahau ama kulikuwa na kind of silence between for 150 days. The whole earth is just flooded. But it is a time when God comes to Noah to accomplish what he had started in you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni huduma. Unaweza unaona kwamba kuna mahali fulani ulikuwa unategemea kufika, lakini unaona kwamba ni kama umekwama, ni kama umekwama katika hali moja. Lakini nataka kusema ya kwamba many people have been remembered by God. And the same God who remembered Noah, the same God who remembered Anna, who was childless for many years, is going to remember you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm coming here to give you a hope. Nakuja kukutia imani nikijua ya kwamba nilikwambia kwamba yale unayopitia ni ya muda. Maana Mungu hatakuacha. Na maana Mungu ataenda kukutendea makuu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
He caused wind to blow. Unajua wakati mwingine tunasema kwamba niko katika hii situation. Sijui nitatolewa hapa na nini. God knows how he's going to solve that problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba how will I get a good job? Now maybe I don't have the connection. God knows how you do it. Can you project verse 1? He knows how he's going to deal with that your problem. That is verse 1, verse 1. Biblia inasema ya kwamba verse 1b, akatuma upepo ukavuma katika dunia, nayo maji yakaondoka. Inamaanisha kwamba maybe in the mind of Noah, ama katika akili za Nuhu, hapo anafikiria kama ya kwamba upepo unaweza sababisha ya kwamba hiyo maji ya sink. Bwana Yesu asifiwe. Maybe alikuwa anafikiria kwamba kama hii maji itafika wakati isink, tutakaa kwa miaka na mikaka. Unaweza kuwa unasema kwamba hata kama mimi nitabarikiwa, enyewe I have many years to go. But that does not bind God. Hiyo Mungu anajua how is going to solve that in instantly. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to come to tell you that if there is a delay in your life, the delay is not denial. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. It doesn't matter if there is a delay in your life. To God, the delay is not a denial. God is going to solve your issue. I have this story of there was a certain man who went to the hotel and he ordered for good food to be served to him. But alipokuwa anaendelea kungojea kwamba aletewe chakula yake, watu wengine wanaona kwamba wanapewa chakula, wanakula, wanaondoka. Yeye bado ako tu pale, ameshapeana oda yake, lakini haoni ikitengenezwa. Akaita huyo akamuuliza, kwa nini chakula yangu naona kwa nini oda yangu haijatengenezwa? Akamwambia kwamba manager wa hii amesema ya kwamba itengenezwe kwa hali nyingine, ndio maana imechukua muda. Na wakati ulikuwa idea, yule manager wake ndiye huyu jamaa akaitwa akamwambia kwamba hutakulia chakula hapa, utaenda kulia mahali pengine, maana manager anataka kula chakula na wewe. Alipoenda kula chakula akakuta kwamba anakula na yule rafiki wake wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anajua kwamba huyu ndiye, hapo anajua kwamba manager wake ndiye rafiki yake ndiye manager wa hiyo hoteli. Na maanisha nini? Na maanisha kwamba our delay is not denial, but it means that there is something good, better, that is being prepared for us. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because many say that I want you to prepare a good meal in this hotel so that I go and buy with my friend. Remember, the Bible says that we are not servants of Christ, but we are friends. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And he cannot remember other people and fail to remember you as your friend. The Bible says that you are not my servant, you are my friends. And if you are his friends, he cannot remember the people of this world to have the big plots and you fail to have one. Bwana Yesu asifiwe. Because you are his friends. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Just be still because God is going to remember you. Bwana Yesu asifiwe. Keep on knocking. Keep on waiting upon the Lord. God is going to remember you. God is going to act on your situation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For us to God to remember us, for God to act on our situation, there is something that we need to do. There is something, my list is not limited. Ama tena nasema ya kwamba hapa si ya kwamba ni hayo tu, but nasema ya kwamba kuna some things that we need to do as we wait upon the name of the Lord, we wait upon the visitation of God. Bwana Yesu asifiwe.
One thing that we need to remain in the ark. We need to remain in the ark. We need to remain in the ark. In other words, we need to remain in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I was thinking about Noah. What if it found, if it thought that this is not a better place? Wacha tu nitoke kwa hii hapa. How could it be? Tunaposoma katika kitabu cha Joshua chapter 8, ukianza mstari wa, sorry, Joshua chapter 2 verse from verse 12 uendelee up to 20, but I'll emphasize on 19 and 20. I will paraphrase the passage, then to the I so let's go to now verse 19 and 20. We know this is a story whereby Joshua, they are approaching their Joshua sent the spies to go and spy the Jericho, so that they become a recovery. This is during the journey of the to Canaan. And when Joshua sent the spies, they went to the Jericho. But when the king of the Jericho saw that there some people have come to spy our land, he said that they should be searched and not be killed. But there was a certain woman who was called Rahab. Rahab akawachukua wale wa, I think they were three. Akawaweka katika nyumba yake, akawaficha. Biblia inasema kwamba akawaficha katika juu paa ya nyumba, akawaficha akawa wasionekane. Na alipouliza kama wale watu walikuja wameenda, wakasema kama sijui mahali wameenda. Na akasaidia watumishi wa Mungu. Walipokuwa wakiondoka, Rahab akamwambia kwamba we have heard what God has done to you people of Israel. We have heard about how he has separated, how he has made the way on the sea. Ametengeneza njia jangwani. Pia walikuwa wamesikia vile Mungu ametoa maji katika jiwe. Kama sema ya kwamba we have heard what God has done to you people. And when we hear of that, we tremble in fear. I know God has given you this land to take. Na Biblia inasema kwamba Rahab akaomba kwamba mnihurumie, mnionee kibali. Ya kwamba mkiangamiza wengine, nikuwe msiniangamize, bali mimi nimewasaidia. Na Biblia inasema kwamba wakakubaliana how penye wakakubaliana kwamba penye atawasaidia kwamba utaweka askari ama a red kamshipi aweka kwa nyumba ili kwamba watakapokuwa wanaangamiza watu wengine wasipate kuangamiza hiyo familia. Akasema kwamba katika hiyo siku nenda ulete wale wa familia yako katika hii nyumba. Mwenye anakuwa nje damu yake atuhusu, haituhusu. Najua kwamba haitakuhukumiwa. But mwenye anakuwa ndani to make sure kwamba he is safe. Basi inasema kwamba ikiwa mtu yeyote atatoka nje ya nyumba yako akaenda mtaani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, hatutawajibika. Lakini yule ambaye atakuwa ndani pamoja nawe, katika mkono wa mtu yeyote ukiwa juu yake, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu. So inaweza kwamba in this scenario, it's only those who were in the house of Rahab who were saved when the people of Israel were destroying the city of Jericho. Bwana Yesu asifiwe. For us to God to remember us, we need to remain in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. So it is my plea today, as we about the Lord, desire to live in presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Desire to live in the house of God. So that take yourself in a manner that you are in the house of God. Katika wimbo mmoja ambao nimeimba inasema ya kwamba nienda kwikala naku withia neno wako. Ya kwamba I want to stay in the presence of God. That's my desire. So it is also my plea to you and me. Ya kwamba tutamani kukaa katika uwepo wa Bwana. Tutamani kukaa katika Bwana. Na Mungu anatukumbuka. Na Mungu katika mahitaji yetu, katika hali zetu anatukumbuka. Aliyemkumbuka Noa atatukumbuka. Aliyemkumbuka Raheli, aliyekuwa tumbo yake Tumbo ya uzazi ya kwamba hakuwa anazaa, lakini akamkumbuka, akampatia kwa vijana wawili, akamkumbuka, maana yeye ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. How can you stay? How can you remain in the ark? How can you remain in the ark? We can remain in the ark by embracing the cross. Bwana Yesu asifiwe. Ama kukubali msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are you together? We can embrace, we can stay in the ark, we can stay in the presence of God by embracing the cross. And you know, when I talk about the embracing the cross, in another one, I'm talking about the being born again. You know, I like evangelism. It has been, but let me put this maybe to give you, it may inaweza tia moyo. Nasema ya kwamba I thank our choirs. We don't just sing, we go and resource. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, choirs. Amen. And it is through choir that has given me the grace to grow where I am. And I pray God to continue growing. And the same thing I'm talking about is because I'm talking about being born again. And it is a ministry about he has taught me about how to win souls to Christ. And it is a very nice thing. So kama uko pale in choir, want to continue growing and serving God in a mighty way, set any of our choir, join it, and you'll be blessed and you will grow. Bwana Yesu asifiwe. You'll continue growing. Yes, you are growing, but speed itaenda juu, maana ya kwamba you'll be engaged in many activities. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah, hiyo ilikuwa ni kama nimeona kwamba nipitie hapo. Kwa hiyo nasema ya kwamba there is a difference between the child of God and the people of God. The Bible says in John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. John Mtakatifu inasema ya kwamba let us wait 18. John chapter 1 verse 12. Nasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Ya kwamba I was saying that there's a difference between the people of God and the children of God. And we know that all people are created by God, yes. All people know there is God, and even the devil knows. Biblia inasema kwamba the name of the Lord ikitajwa, the devil anatremble, yes. Because they know, even many people wanakataa jina la Yesu wakijua kwamba ni ukweli. Lakini Biblia inasema kwamba lakini wale waliompokea Yesu waliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. I don't know your relationship with Christ, how it is. I want to give you one story of a man. I want to give you one story of a man ambaye alikuwa rafiki. Alikuwa akaenda mahali town akakuta watu walikuwa wanafanya kazi pale, wakiwa na matanga wanaitwa akawashindikize. Wengine anatoa 500, anatoa ngiri, wanaenda wanasikana, wanamaliza. Kwanza nipatiane hiyo mfano ingawa wanawake si mzuri vile. Anaenda katika manga welfare, anapeana ngiri mbili, lakini siku moja akapata na msiba. Akamuuliza, akaita wale wananchi wakasema kwamba ile kikundi tunaendanga, nataka pia nyinyi mnipeleke, nimefiwa na rafiki yangu. Hiyo ndio siku alitoa kazi ya sekretari peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sekretari akachukua kitabu, akafungua, akafunga, akasema, habari sioni jina yako hapa. Sasa bado tunakuwa na nyinyi hivi nyama miaka 3. Akasema, Yesu, tumeona hapo umetoa ngiri moja au umetoa ngiri 5, hapo umetoa ngiri 2. Lakini registration tu inakuwa tu 200, hujai register, so we cannot help you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want you to think about your life with Christ and whether you are truly born again. And you tell the people, kama unakuanga na tashwishi, kama umeokoka, hujaokoka, kama umeokoka, okoka, hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Amen. So let me just Find somebody, just give your life to Christ. One thing, and another thing, for us not to remember, I'm saying that you need to remain in the heart. How can you remain in the heart? One thing is that we cannot be in the presence of God unless you are born again. That's true. Bwana Yesu asifiwe. That's why one thing is to break the cross. That you need to accept Christ as our personal Savior. And God will take it to a shout, and at His visitation, He will do great in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Another thing is that we need to wait upon the appointed time of God. We need to have patience as we wait upon the name of the Lord, upon the Lord of God's doing. Wakati mwingine sisi kama wanadamu tunachoka haraka. Tunaona ya kwamba Mungu amesahau na sisi. Tunaomba, tunaomba kwa muda mrefu, lakini tunaona ya kwamba Mungu ya kweli ya kwamba kama Mungu hajajibu, Mungu amenisahau. Lakini we need to wait for the appointed time of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Always we need to think that I'm going to wait upon the in the appointed time of God. Kama nasema kwamba naenda kungojea wakati wa Mungu maana ananitendea. Can you raise up with your hand? Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache tu lakini msikufe moyo. Can you raise up your hand and say that I'm going to wait for the appointed time of God? Can you raise up with can you with me? Hallelujah. My dear brethren, let us wait upon the appointed time of the Lord. Isaiah chapter 20, Isaiah chapter 60 verse 22. Kuna kitu inasema kwamba I the Lord, I will make it happen in my time. In my time, I will make it happen. Isaiah chapter 60 verse 22. The Bible says that in my time, I will make it happen. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is speaking to you today that keep on waiting upon His time. At His right time, I will make it happen. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't matter how long you are praying for that situation. Keep on waiting upon God, because at His right time, He will make it happen. Bwana Yesu asifiwe. Part B inasema ya kwamba mimi ndimi Bwana, katika wakati wake nitayatimiza haya upesi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba sometimes unasema kwamba I need, there's no any sign for me to see my progress. There's no any sign to be the answer of my prayer. But inasema kwamba I do it, nitaifanya upesi. I do it instantly. Bwana Yesu asifiwe. It is just the time of God that has not come. At any right time, He's going to make it happen. Bwana Yesu asifiwe. That thing that I've been praying for, I come to give you, I come to give you up today. That at any right time, He's going to make it happen. Just keep on knocking, keep on waiting upon His time, and it will be marvelous. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Let us wait at His appointed time, and God is going to bless us. Inasema kwamba in my time, when the time is right, I the Lord, I will make it happen. I will make it happen. That's the promise of God that's giving you today. Another thing that we need to Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwamba we need to push until it happen. Bwana Yesu asifiwe. We cannot just wait it to happen unless we push it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We need to push it until it happen. We need to push it in prayers. Last two Sunday, our pastor was talking about the prayer, about the persistence of that widow in the Bible. Luke chapter 18. The Bible is talking about the widow who was going to the judge, and he was pleading so that he can be solved his issue. But the judge was wicked. But he said that even if I don't fear man and God, because of the persistence of this man, it's like saying that because this man he cannot, because of the persistence of this widow, it's like saying that even if every time he's coming and knocking to me, even I'm not getting sleep because of this widow. For me to solve his issue, let me solve that. So we need to be persistent in prayer. We need to give ourselves in prayer and push it until Happen. Push it until it's the right time. Watu wengine tumekuwa moyo mapema. Biblia inasema ya kwamba let us push it until it happens. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let us push it. Let us pray. Let us seek. Let us do our best, our part, and God will do the rest. Hallelujah. Amen. Even if sometimes we need to do something, but we see that we fear, we tunaogopa ya kwamba we are going to fail. Tukienda kuhubiria watu wengine nakwambianga ya kwamba mimi naogopa nikiokoka nitaanguka. Because they fear that I'm going to fail. It haitadumu. Even some of us, we may want to start a certain project, but we fear that it will not prevail. It's going to fail. Just try it. Make an attempt. Make an attempt until, even if it will fail, continue making an attempt and you make it. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoona ya kwamba Nuhu ikafika wakati akasijui kama alisikia upepo. Maana Mungu ameleta upepo, maji yamedidimia kidogo, lakini sasa kuna maana Biblia inasema ya kwamba hiyo safina ikaenda kwa mlima inaitwa Ararat. Katika shughuli zake akasema kwamba he sent a raven, akaituma nje iende na irudi. Ilipoenda tu kwa kitaka nitaka zungulu. Ndio maana hata mvua ikinyesha tu unaona tu ikitembea tu. Ilitumwa na Nuhu iende angalie what is happening outside, lakini ikaenda tu ikaanza kutembea tu kwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaona ya kwamba akatuma dove. Inaweza Biblia inasema kwamba ilipoenda haikurudi, akatuma dove. Ilipotuma ikaenda ikiwa imebeba, ikakuja ikaenda na ikarudi. Ikamaanisha kwamba kama imekataa, kama imekataa kuona mahali inaweza land, it means bado kuja kuwa sawa. Akakaa akatuma another dove. Ilipoenda ikakuta kwamba mahali kuko sawa, ikaikurudi tena dove. That's secure here. Then now he started now preparing himself on how to depart from the ark. Nasema nini? Every time in our life, we need to continue pushing on and also seeking the will of God in our life. That the Noah was curious to know what is ahead of him. Was that why he was using the flights of ravens and the doves to go and see what is inside, what is ahead, what is outside. Because Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa amemfungia katika safina. So inamaanisha nini siku ya leo? Ya kwamba I want us to have that spirit of pushing, that spirit of persistent and knowing what is ahead of us, as pertains to ministry, as pertains to everything that you need, you have been praying for. Keep on trying, keep on making an attempt and it will happen, and God will bless us. So my friend, my dear brother, to conclude, I'm saying that God has not forgotten our issues. He still remember our sin that he is, that we have. Kwamba Mungu hajasahau na yale aliyoahidi kuhusu sisi. Hivi kama alisema ya kwamba anatubariki, anatubariki. Ni yeye Mungu aliyesema ya kwamba ninao mpango mwema kuhusu wewe. Mipango niliyo nayo kwenu. Mipango niliyo nayo, Mungu anasema kwamba mipango niliyo nayo kwenu ni mipango, it is the plans of prosperity but not the plans of failure. Ni yeye alisema. Ni yeye Mungu anasema ya kwamba even the people see that our ears, our eyes cannot fathom, they cannot think how good things that God has us in our soul. So as I I'm saying that it is not too late for God to deliver. It's not too late for God to solve your issue. It is not too late for God to act on your issue. What is there? The Bible says that let us remain in the presence of God. Let us continue being connected with God. Let us continue waiting upon the holy time of God. And also let us continue pushing in prayers, pushing in our actions until it happens. Because at the right time, it will make it happen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo ndugu mpendwa, usivunjike moyo.
Kwa yale unayopitia. Usivunjike moyo kwa yale ambayo unaona kwamba ni kama yamesaulika mbele ya Mungu. Mungu ni Mungu ambaye hawezi sahau watu wake, hata wakati wake atafanya kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want the praise and worship team to come down and sing our song that says that nikumbuke. Ambia Mungu, just remember me in this situation. Remember me in this. And I just have that faith. Have that faith. But God is going to remember in your issues. It doesn't matter how long it is happening. We have seen many people in the Bible that their chapter would have been closed by men. You know, people can close your chapter, but God cannot close your chapter. Bwana Yesu asifiwe. And you know, God is saying it is done, it is not done. People may have said that it is too late for you to reach a certain level. People may have said that it is too late for you to get what you want in your life. But today I'm giving you a word of encouragement today. That there is God of heaven who remembers his people and who remembers Noah, who remembers Noah while he was in the ark. For 100 days there was silence. There was no communication that was happening. The people did not talk about that. But he